Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado tuko hapa na Team Zari the Boss Lady. Nimekwambia leo bwana, mimi nimepita pita huku kidogo tuweze kuona vitu gani ambavyo waliweza kuviandika Team Zari the Boss Lady, kwa sababu siku mbili tatu hizi bwana hatukuweza kupita huku kutokana na story kuwa nyingi mjini. Hapa Team Zari kuna ka ujumbe hapa ameweza kuposti kuhusiana na Hamisa, anasema kwamba Hamisa aliweza tu kuandika kwamba be careful mama, kwa wivu huu huyu achelewe kukuumizia mtoto. Okay, sawa. Huu ni ujumbe wa Mange Kimambi ambao alimwandikia Hamisa Mobetto. So nimeona hapa tag ya Hamisa ndio iliyoanza. So nikajua ni Hamisa Mobetto aliandika, kumbe ni Mange Kimambi aliweza kumwandikia Hamisa Mobetto kwamba Hamisa, be careful mama, kwa wivu huu huyu achelewi kukuumizia mtoto wako, na vile ndo roho ya babake, kuwa makini kwa kweli. Manake hapa alikuwa anamzungumzia Lulu kwamba Lulu ana wivu sana na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo Mange Kimambi akawa anamwambia Hamisa awe makini kwa sababu Lulu anaweza akamlogea mtoto wake au anaweza akamuumizia mtoto wake. Huyu akaja akasema kwamba Madam Toothpick anasema kwamba Fantasy ni roho ya Majizo. Anasema hii yote ni kwa sababu Tiffah ndio roho ya Diamond Platnumz. Huyu mwingine hapa anaona wakaja akasema kwamba ukiwa na roho mbaya unakuwa unadhani kila mtu ana roho mbaya. Lulu alikuwa anakaa na Fantasy kabla ya kuolewa, leo amzuri kwa kipi labda. Yakaja akasema roho ya Majizo ni Baby G bwana wa Lulu. Yakaja akasema roho my foot, anasema kwamba team consolation. Mwingine pia akaja akasema mbona reho raha jamani. Okay, sawa. Lakini pia hapa wakaja wakamposti Lulu na kusema kwamba mama wa mke wa CEO, mama mwenye majumba yake vizazi, mama mabati. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba beauty with brain inawauma kweli kweli. Birthday ya mtoto wa Lulu, yupo na mume wake na family pamoja na marafiki wale close. Leo kwamba we birthday ya watoto wako ikifika unashinda na kwamba unashinda na pressure kutwa kusubiri baba amposti mtoto na caption nzuri na uanze kulingishia wana Insta. Yeye akaja akasema yeye birthday za watoto wake ni wazimu wa maphotoshoot tu kwa ajili ya mashindano, na Majizo waga anamposti Fantasy na sipo caption. Yule mwingine tulishamsahau kuwa ana baba. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu mwanamke ana gundu kweli kweli, mama mabati ana magundu. So ya huyu akaja akasema chezea mwa, kwamba cheza mwa Elizabeth Michael. Anasema kwamba wewe ndo star mwenye mtoto wa kiume. Anasema huyo Mange Kimambi tutolee ujinga wako hapa. Anasema tumekuchoka hizo hype zako, huyo na huyo Chuchunge ndio anakupa stori za uongo na malipo yake ndio ana kwamba na malipo yake ndio anamuweka matawi kumsifia, ujinga tu. Kama umeamua kumsifia huyo shogako umweke matawi ya juu, fanya, but usitumie watu wengine kuwadhalilisha ili usifie ujinga wa huyo shogako. Kwani yeye nani bwana hapa mjini kwamba kila anachokifanya utukane wengine? Na unatumia nguvu nyingi sana kumsafisha huyo Chuchunge, lakini internet kumbukumbu ipo. Anasema kwamba huyo ni mchawi kaiba kabisa bwana za watu, aendelee kumdangisha, endeleeni kumdangisha kisha mposti mumsifie kuwa kwamba bati msizaraulishe watu wengine. Keki ya taifa ni kubwa, kila mtu akate kwa upande wake. So hapa wanajaribu kumchana Mange Kimambi kuhusiana na issue ya kumtukana Lulu kisa Hamisa Mobetto. Okay? Kuna ujumbe mwingine tena hapa akaja akasema watu wasichokijua, Hamisa Mobetto anajifanyaga kama vile hana shida na mtu yeyote, kumbe ndo anachukiwa na watu. Anasema ila yeye hana shida, wanaomjua wanajua. Anasema watu wasichokijua ni kuwa Hamisa Mobetto anajifanyaga kama vile hana shida na mtu yeyote, kumbe ndio anachukiwa na watu. Ila yeye hana shida, wanaomjua wanajua. Dada mnafiki sana huyo, anajifanya yupo kimya, kumbe ana watu wake na mafekero yake kama yote. Ukute yeye ndo anaenda kucomment kwa Lulu na mafekero yake. Yakaja akasema wewe mtu akaposti mtoto wake eti unaposti mtoto kwa sababu ya Hamisa Mobetto kanunua range. Kwa hiyo watu wasifanye mambo yao jamani. So hapa Team Zari wamekuja na kuposti huo ujumbe hapa na kusema kwamba ipo siku huyu mwanamke atumbuka vibaya. Anasema kwamba unaweza kuta yeye ndo anaenda kucomment kwenye page ya Lulu kila siku.
Kwamba huyu ni nyoka ambaye anauma na kupuliza. Akaja akasema kwamba kama kweli ana furaha na huyo bwana wake mpya anaumia nini Lulu kumposti mtoto wake. Diamond Platnumz aliwahi kusema wazi kuwa alimkamata na mafekelo na alikuwa anawatuma watu wamtukane Zari. Alivyoona officialini anatoka na Diamond Platnumz akaanza kumtuma Gigy Money akamtukana officialini. Baadaye Gigy Money akatoboa siri kuwa alikuwa anatumwa na Pugi. Unaona bwana. So hapo wanakumbushia mambo ya zamani kweli kweli. Huyu akaja akasema ipo siku moja tu ataumbuka na uchafu wake wote wa kutukana watu kwa mafekero na kutuma hao mbwa wake wakatukane watu. Na alivyokosa akili anamtumia Mange Kimambi kumchafua Lulu na mumewe wakati Fantasy anaishi na Lulu. Huyu akaja akasema kwamba umbuke mara ngapi huwa anaumbuka ila hakomi, maana tabia hiyo iko kwenye damu. Kumtukana Lulu ni sawa na kutwanga maji kwenye kinu. Lulu ana akili sana, anafanya vitu kwa maendeleo na wala hafanyi kwa show off. Ila Pugi anataka mashindano wakati uwezo hana. Akipata mpya anakwenda kwamba uwezo hana. Akipata mpya anakwenda kuripoti kwa Mange Kimambi, ana bwana mwenye hela. Akinunua kitu chochote document anampelekea Mange Kimambi. Yaani Mange ndo kawa mtunza document za Pugi. Akaja akasema pia kwamba hata hii mambo jamani ya Renji alianza kwa Zari Boss Lady, ila Zari hakuwajibu, akahamia kwa Lulu. Wanajua kabisa huyo ni kwamba wanajua kabisa huyo mchawi wao, kwamba wanasema kwamba wanajua kabisa, ujue kabisa lazima jina la Zari Boss Lady litawekwa. Hapa jamani nimechanganya hapa. Kuna mfululizo hapo ulikuwa unaendelea. Okay, sawa. Anasema kwamba hata mambo ya Range walianza kwa Zari Boss Lady, ila Zari hakuwajibu, akahamia kwa Lulu. Wanajua kabisa huyo mchawi wao hawezi kiki bila kutaja jina la Zari Boss Lady. So yeah, nimewambia leo mimi niko huku kwa timu Zari Boss Lady, nitawapitisha huku tuweze kuona vitu gani ambavyo wameweza kuviandika. By the way, vitu vyote ni kumuhusu Hamisa Mobetto, ndo adui wao namba moja.